Mimi nimekuwa interested na GST katika vitu ambavyo sisi vinatuchelewesha, na sisi tangu tunasoma shuleni tunaambiwa technology, technology, technology ndio inatuchelewesha sana nchi zinazoitwa za dunia ya tatu, kwamba tunaenda taratibu sana kwenye vitu vingi kwa sababu teknolojia yetu ni duni. Sasa mnataka kufanya utafiti ambao utafanya tukimbie kwenye hizi shughuli. Teknolojia tunayo au teknolojia yetu bado ni ya mwendo ambao ni wa taratibu sana?
Nadhani ni swali zuri ambalo mmeliuliza, labda nipite kwenye vision kwanza, alafu tuje tufike kwenye hiyo, kwa sababu unafanya utafiti kwa utaratibu gani? Hiyo unaweza ukaliweka tena hivyo. Ukiangalia kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde alipokuja wizarani baada ya kuwa amepita kwenye hizi taasisi, ndipo sasa kama kuna hiyo vision ya 2030. Ukiangalia maandalizi yetu ni nini, kwa sababu hata kama teknolojia iko kule hujajiandaa bado ni kazi bure. Sisi tumesha kulingana na namna tunavyoifahamu jiolojia yetu ya nchi kwa uwanda mpana kama nilivyozungumza, tumeshaandaa tayari maeneo kama 6 ambayo yanaendana sasa, yanaendeshwa kulingana na teknolojia yenyewe, lakini pia mikakati ya nchi. Ukiangalia tuna blocks ambazo tumeziweka specifically kwa ajili ya kuja kufanya high resolution. Na high resolution ni gharama ya kufanya utafiti wa kina huo kwa kurusha ndege, na huko nyuma, kipindi cha nyuma huko kulishafanyika hizo projects. Na ukiangalia nchi nyingi, sio tu Tanzania wala Afrika tu, hata nchi zingine utakuta inafanyika kama mradi ambao ni ushiriki wa serikali pamoja na wadau wa maendeleo. Tuliwahi kuwa na mradi wa UNDP, tukafanya project hiyo, na pia tulikuwa na World Bank project. Watu wetu walishiriki, kwa sababu teknolojia kwa lugha nyingine ni kwamba ni taaluma ya sayansi katika kutatua matatizo. Hiyo taaluma iko katika levels mbalimbali. Tunao wataalamu kwenye level yetu ambao kwa mfano hiyo geological mapping ninayozungumza itafanyika kwenye hizo blocks. Kuna blocks specific, mfano ukizungumzia Kigoma unashuka mpaka unafika Rukwa, halafu kuna sehemu nyingine hapa ya Ruvuma. Hiyo ni block tutaifanya kama moja. Itafanyika geochemistry, vijana wetu kwa utaalamu huo wanao kuchukua sampuli za maji pamoja na udongo, lakini pia na sediments ambazo ziko kwenye mito. Lakini tunazungumzia geology ambayo tumekuwa tunaifanya kwa muda mrefu, tunachapisha ramani, lakini pia baada ya kuchapisha ramani tunakwenda tuna increase scale. High resolution ambayo ndiyo sasa unakuta kwamba sisi tuna maandalizi ambayo tunayafanya, lakini teknolojia ya ndege hatuna. Ndio maana tunategemea sasa kwamba kuwahusisha wadau wa maendeleo kama tulivyofanya kipindi cha nyuma huko, waje maeneo hayo ambayo tumesha identify kwa kuijua jiolojia yetu, tufate utaratibu unaostahili, tutarusha ndege. Lakini wako ambao wanaweza kurusha eneo dogo. Wameanza kuwepo Watanzania wanakuwa na teknolojia ya kutumia drone. Kwa sio kwamba tuko tupu zaidi, lakini tutawashirikisha. Tumejiandaaje sisi kama sisi kwenye hilo eneo? Sasa hivi kuna mtaalamu yuko anasoma Japani, anafanya PhD kwa ajili ya mambo ya critical minerals tu. Ni mtumishi wa hapa, alipata mtaalamu wetu hapa, alipata ufadhili wa Japani.
Mtaalamu wenu
Sasa akishakuja kurudi ndani ya miaka 3 tuko vizuri. Na sisi tunatembea na vision ya 2030 kufikia mpaka 2030, walau tuwe tumefikia asilimia 50 ya utafiti wa kina wa jiofizikia. Takwimu tuwe nazo kwenye kanzi data, tuweze kuvutia wawekezaji, lakini tunaifungua zaidi nchi kwenye kilimo kama nilivyozungumza, maji kama nilivyozungumza, nishati, tutafanya viwanda, nchi yenyewe tunazungumzia kwa ya viwanda. Kwa hiyo teknolojia kwa kiasi fulani huwezi ukaishi kama kijiji, kukaa pembeni. Ni lazima tupate teknolojia pia kutoka nje. Lakini tumekwenda hatua nyingine, tuna kama GST tunaanza kuinvolve wenzetu taasisi zingine za kijiolojia kama hii iko GTK, tuna mazungumzo nao, tunataka kuingia makubaliano. Wanatumia teknolojia hii ya naweza kusema akili bandia ya kutengeneza hii artificial intelligence. Wanachakata taarifa nyingi, lakini wanazitafuta hizi target Na kusema bwana, hapa unaweza ukaanzia hapa na kwingineko, na wameshakubali. Tunaendelea kuzungumza, watu wetu watakwenda, watakaa kule, watarudi, watafanya hizi kazi. Kwa hiyo hata hizi boksi tunazozisema sita hizi tutazifanya, lakini kuna mahala tutafikia, watafanya watu wetu hapa ndani.